Luos are now clever, na ndio maana nawaambia hata wakati Gladys Wanga anasimama kuanza kumshambulia Gachagua akisema usikanyage huku, Wakenya walikuwa very quick, young men. Wewe unataka kutugonganisha na wewe unafanana na wewe Mutahi nani? Si mlimshonea nguo zinafanana machora wakavaa suti. Kwa sababu nyinyi ni werevu sana, kwa sababu nyinyi mumerevuka. Kiongozi hafai kupiganisha wananchi wa taifa letu la Kenya.
Yeah.
Nikiwa kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua tena, nani alisema ya kwamba matanga ni lazima? Unajua ndugu yangu, mimi naweza kuja ni mourn at my own free time. At the same time, I can wait for others to mourn before I also show up. Na kwa sababu Gachagua hakuwa ameenda matanga, ni vibaya sana kuanza kumlaumu mapema. Na Gachagua, swali ni yeye wa kwanza kukosa kwenda matanga katika taifa letu la Kenya?
Bana.
Mimi kama naweza kumbuka vizuri, in the year 2014, when Raila Amolo Odinga lost his elder son called Fidel Castro Odinga, Uhuru Kenyatta and William Ruto, who happened to have been the friends of Raila Amolo Odinga recently, they never showed up for that burial. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Hawakuenda mazishi. Raila Amolo Odinga himself never showed up for the burial of Mama Lucy Kibaki in Nyeri. Alienda huko kweli? Wajaluo ndugu zangu, wakati Chebukati amefariki, unajua mtu akifariki kabla uangalie makosa yenye alifanya, Kiafrika tunaenda kuzika tu. Ndugu zangu Wajaluo wengi ambao wana hold viti hawakuenda matanga ya mheshimiwa nani?
Chebukati.
Wafula Chebukati. Baba Raila Amolo Odinga alienda?
Hakwenda.
Hakuenda, si ndio?
Yeah, hakwenda.
Na kwa nini hakuenda? Si pengine ako na sababu zake. Jameni, Rigathi Gachagua huenda alikuwa na sababu zake. Haya, kabla sijamalizia, huyo Raila Amolo Odinga hiyo siku najua walizika Mama Lucy Kibaki, alikuwa yeye anakula nyama Kajiado. Na mimi nilikuwa na support Raila na nilimsupport mpaka hiyo siku. Why will you go somewhere you have been humiliated not once, not twice? Kwa sababu Mheshimiwa Kibaki alikuwa ameibia Raila Amolo Odinga kura. Wakati amevunjika mguu, jamaa amemsaidia, baadaye alikuja kumuiba kura. Wakati Raila anajua Kibaki ananisupport, alisupport Uhuru Kenyatta. Why was Raila supposed to attend the funeral of the first lady, the former first lady then? Alikuwa na sababu ya?
Sababu yake.
Gachagua amefanyiwa impeachment. Nani alikuwa mstari wa mbele? Baba yetu Raila Amolo Odinga. Unajua hiyo ndio mnaogopa kusema na hakuna ubaya. Raila alitoa senators, akatoa members of parliament, wakaenda wakafanya nini? Wakashirikiana na William Ruto wakamngoa Gachagua. Mbona mnataka Gachagua afurahi na aende matanga tu? Si yeye hajaenda kwa sababu pia ni binadamu na ako na roho ya kukasirika. So Mheshimiwa Rigathi Gachagua hana ubaya, lakini hatukuwa tumejua kama alishasema hataenda. Wale walipanga mpango wamharibie ili Wajaluo waweze kukosana na ndugu zetu wa Kikuyu. Why do you think the likes of Oscar Sudi and the husband to the Nakuru County Governor, Mr. Sam Mburu, walikuwa huko matanga? Are they not Kikuyus? Have they not even represented Gachagua? Hata leo kulikuwa na speculation kwamba anapanga kwenda hayo mazishi. So tafadhali ndugu zangu Wajaluo, msidanganyike. Nikiwa nabaki tu huko, kuna hii succession ya kitu inaitwa ODM party. Nobody is permanent on this beautiful world. And even for the party called for the Kenya, we have a history for the same. We had the leader by the name Jaramogi Oginga Odinga, who happens to be the father to Raila Amolo Odinga. When he died, there was a confrontation about who should fit in his shoe. Just like the way there is a scuffle for which person is capable of filling the shoe of Raila Amolo Odinga. Mimi sikuwa wakati huo, ama nilikuwa mdogo sana, lakini mimi ni mtu ambaye nasoma historia and I also happen to be a student of law. So there came a time when election were to take place, and we had the person who was to oversee the election during that time. His name was Manasseh Kuria. Have you ever heard of the same? Yeah, huyo ndiye alisimamia kura ambaye ilifanyika Thika Stadium kati ya mheshimiwa sasa huyo ndugu wa Eugene Wamalwa anaitwa kijana wa Na wakati huo sasa ndio kaona mambo ikashindikana, kukakuwa na mgawanyiko, kukawa na Ford Kenya na Ford Asili.
Kijana Wamalwa.
So ujue ya kwamba chama kama ya Ford Kenya is one of the oldest parties in our Republic of Kenya. It is actually the second oldest party after a party called KANU. So mambo ambayo yanaendelea Kisumu ama Bondo ni mambo ya kawaida, lakini tuambiane ukweli. Hizi vyama zimekuwa miaka yote, lakini kuna time, kuna season. Season ya wakati wa Ford Kenya haiwezi fanana na season ya ODM party. Na ndio maana tunasema hata kama succession, most of these parties are rich. Hiyo ni ukweli. ODM is a rich party. That's why people are scrambling for the same. Lakini in my own opinion, as a youth who has the future in mind, I believe that a young person was supposed to be appointed to step into the leadership of ODM party. Tuko pamoja ndugu zangu?
Yeah.
Licha ya kwamba Oburu Odinga ni ndugu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani vijana wameisha.
Babu Owino hapo.
Hiyo pesa nyinyi mnaweza kama familia kucontrol hizo mabank accounts, lakini direction ya chama inafaa ikuwe na kijana ama hata mwanaume ambaye bado hajazeeka kama Mheshimiwa Oburu Odinga.
Kweli.
Mtu wa umri wa Mheshimiwa Oburu Odinga kuna mambo mengi sana hawezi fanya, hata kama alituonyesha pale mama zetu wawili, pengine kuna mengine hafanyi. Huyo ndio mtu ati mnaamini anaweza endesha. Huyo Oburu Odinga kweli anaweza zunguka Kenya hii kuliko Raila Amolo Odinga?
Ngumu.
Ndio mnasema yeye ndiye akuwe the chairperson ama the party leader wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hiyo haitawezekana. Na kuharibia, kuna huyu jamaa wa Alego Usonga anaitwa Atandi. Atandi, someone should advise him because he's the one together with Robert Alai from Kileleshwa who will make the ODM party to remain a shell. ODM party was signifying the tribes in Kenya. Ilikuwa ya watu wote. Meru huko Raila alikuwa anapendwa sana, kama hamjui. Ukambani Mheshimiwa Raila alikuwa anapenda. Coast Mheshimiwa Raila alikuwa anapendwa. Kwetu Western Raila alikuwa anapendwa. Na Nyanza of course. Pengine tu ni Mount Kenya Raila hakuwa anapendwa, lakini anakosanga kura. Si huwa anapata zake. Sasa wewe Bwana Atandi ukisimama ukisema ya kwamba Luos are the face of the party, whereas you think that you are adding marks to the steadiness of the political party called ODM, know that you are weakening it day and night. Na nyinyi mnaanza kusema Edwin Sifuna aende. Edwin Sifuna ako na nyumbani. Mkifukuza mtoto wetu Edwin Sifuna, tutamkaribisha kwanza asubuhi na mapema sana, na tutachinja mang'ombe pale. It is not that it is over. In fact, if you are an African, if you are a Luo, and if you are a Luhya, you must understand one thing about ODM party and the Luhya community. Kwa sababu hiyo ndio watu wameona kabisa kijana Mluhya anataka kufukuzwa kwa chama ya Wajaluo.